Tukirejea humu nchini ni kwamba aliyekuwa mchezaji nyota wa timu ya taifa ya Ghana Asamoah Gyan hii leo alishuhudia mashindano katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, michuano ambayo timu ya wanawake ya Ukwasini Queens na Ukwasini FC waliibuka mabingwa wa kombe la Kapteni Ndanu. Ukwasini waliinyuka Ukalani mabao 5-4 katika fainali iliyoishia katika mikwaju ya penalti. Katika fainali ya wanaume, Ukwasini FC nao walitoa ubingwa kwa kuinyuka Masii United mabao 2-0. Ni michuano ambayo ililenga kunasa na kukuza talanta nchini.
Nurture them, you bring them to wherever you want, and then you can train them to be in the professional level. So I think I've seen a couple of players. I've seen like four players for what I've seen now, and hopefully we can support them to get to where they want to achieve.
As a chairman, this is the first in the country with this magnitude, all right? We are going to select the best from this tournament.
The love for the game is huge in Machakos, and bringing it to Nairobi in Nyayo Stadium, it was just to give those local players that taste, that feel of playing in an international space and just seeing how the tournament or the game can be.
Tukicheza raga sasa ni kwamba klabu ya raga ya Kabras